Hivyo. Sasa katika hali ya nidhamu kuna jambo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia. Viongozi. Watu wanapokaa katika hali hii lazima wawe na katiba, wawe na sheria, na ili kwamba viongozi waweze kuweza kuwaongoza wale wanawaongoza, inatakiwa kwamba wale wanaongozwa nao wawe na nidhamu, sio? Huwezi kuwa na viongozi wema kama wanaongozwa nao hawana nidhamu. Hilo linafaa sana. Najua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Mimi sina nia ya kufanya kugombea uchaguzi wote mimi. Lakini ninawasisitizia viongozi na wanaoongozwa kwamba kule kufanya kazi pamoja kunatakiwa kwamba washirikiane, wajitahidi na wawe na sheria zao. Sasa ni kwamba kama mimi nilivyo mfadhili, nimesema kwamba kwa sasa nimeanzia Mika Tiger, lakini nadhani ningependa kueleza kwamba hapo baadaye kama kuna mmoja wenu ambaye anapenda kucheza hata kwenye timu ya taifa, ningependa kwamba timu kutoka sehemu hizi wawashinde hata Yanga, washinde hata Simba na timu gani sema? Haya, wote kama miaka 3 kutoka sasa, nataka kwamba timu hizi na wachezaji kutoka hapa wawe ndio washindi. Na nimeongea ongea na wenzangu hapa vijijini, nimewauliza kwamba je, vipi, mbona hamna klabu hata hawajaiandika kwenye nini, kwenye hawajairegister Aha.
Usajili.
Wanasema kwa hivyo, nikawaambia kwamba kama mnataka kwamba muweze, inawabidi wasajili timu ambayo inatokeana na wachezaji wema zaidi. Sasa kuna matatu, nimesema kwamba kuna sehemu tatu wa wachezaji, wale ambao bado wanaenda shule darasa la kwanza, la pili na tatu, na kuna wale ambao nyie mnaocheza, na kuna wengine ambao labda ni wazee kidogo ambao walikuwa wanacheza. Tungependa kuwapa nafasi kwamba ninyi